Ni tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa na kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Hii ni Toka Zamani TV, jina langu ni Shehani Mzaina. Kwa moyo mkunjufu kabisa twende pamoja, na kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga na channel yetu, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, ambao wako pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwaka mmoja Samia alivyoifungua Tanzania kimataifa, habari katika ukurasa wa pili. Mpango waonya miradi ya maji mazingira, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika tiketi ATCL kupatikana ofisi 350 za posta, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Shahidi wakili alinipotosha, nimeamua kusema ukweli, habari katika ukurasa wa 8. Aifanyia makubwa ilani uchumi wa imarika, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika mtoto mwanamke kortini, wizi wa mtoto, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti ya Habari Leo likiandika ulinzi wapewa bilioni 175 kulipa wazabuni, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili, huku gazeti hili pia likiandika Samia atoa maagizo akiwaapisha Polepole Kindamba, habari na katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni kiama cha wezi fedha za umma, Mwigulu aweka msimamo mpya sheria kubadilishwa kung'ata zaidi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kamati kuu Chadema kukaa daa leo, Mbowe Lissu kutoa mrejesho walichoteta na Rais Samia, hatima ya kina Mdee yaiva. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kesi ya Sabaya, shahidi adai alifundishwa kusema uongo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika usiyoyajua kuhusu Roman Abramovich, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mtazamo tofauti, Mchechu kurejea, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa Makonda kugombea ardhi kuna cha kujifunza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13, huku gazeti hili likiandika serikali ilivyoondoa wa Tanzania Ukraine, usajili mpya waanza, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Rais Samia kuteta na Polepole kirefu, amwapisha ubalozi kupatiwa mafunzo maalum, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi ya Sabaya, mshtakiwa adai wakili alimtaka aseme uongo, habari ni katika ukurasa wa 3. Shabiki alivyouawa vurugu za uwanjani, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo kitambulisho cha taifa kupandishwa hadhi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. TBL kuwanufaisha wanawake mamia wanaolima zabibu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika mtoto aliwa na mbwa wanakijiji wazika kichwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumatano leo katika michezo na burudani limeandika Xavi Aubameyang ni zaidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Huku gazeti hili likiandika Mayele amtuliza mzuka Nabi, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele nchi ipo speed sahihi Mwigulu, ni kuhusiana na kasi ya utendaji wa Rais Samia kwa mwaka mmoja, afafanua chanzo cha kupanda bei za bidhaa nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika siri ya Tanzania kuendelea kumwagiwa mikopo, habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa kuongeza chakula wa sokwa Morogoro, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Ndalichako awashauri madaktari kuzingatia tathmini ya elimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Uingereza yaunga mkono uchunguzi wa ICC vita ya Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika wawili wajeruhiwa na tembo wakiwa shambani, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia mikononi mwangu ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele sakata la Makonda versus GSM, hapo ni mtu watu wahoji uwezo kifedha wa Makonda 2012, yadaiwa mwaka huo alikuwa mpangaji Tandale. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Raia Mwema limeandika madiwani 20 Moshi wamkataa meya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Panga pangua mawaziri yaja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Polisi aua kwenye soka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele safari za Rais Samia nje ya nchi zimelipa faida, jumla ya shilingi trilioni 20 zimepatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kutokana na safari alizofanya Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, ambako alikutana na washirika wa kimataifa ambao kwa namna mbalimbali waliguswa na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita na kukubali kushiriki katika ujenzi wa miradi ya maendeleo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Stergomena, mipaka iko shwari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. ATCL TPC za saini mkataba biashara. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika polepole waziri Kindamba wapewa maelezo maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango, serikali ya Rais Samia sio ya kuburuza wananchi wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mume mbaroni akidaiwa kumuua mkewe mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Balozi Mulamula afunguka mchakato sera mambo ya nje. Habari ni katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Uhuru likiandika Rais Samia kesho kuongoza kumbukizi ya hayati Magufuli. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Posta ATCL za saini mkataba kibiashara unahusu kushirikiana katika ukataji wa tiketi na usafirishaji wa vifurushi. Waziri Nape awataka kuacha kujifungia na badala yake kutoka nje na kushirikiana na wengine, asisitiza huduma bora zaidi kwa pande zote ili huduma zao ziweze kuvutia wateja wengi. Lakini pia gazeti hili limeandika mwaka mmoja Rais Samia amepeleka fedha kwa wananchi, Dr. Mwigulu. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango azindua wiki ya maji akielezea mafanikio lukuki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Burundi yaja kujifunza Tanzania uwekezaji madini. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako katika ukurasa wake wa mbele Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye limeandika siri za mikataba ya mastaa Yanga. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Raga asema Yanga inatoka hivi kileleni, ataja mechi 4 awapa Simba ujanja robo fainali CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ASEC kombe la shirikisho, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili. Lakini pia gazeti hili limeandika Msuva apewa masharti Stars, lakini undani wa Shabalala wa Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United kuweka mzigo kwa Ken, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ratiba hapa ni Arsenal versus Liverpool, ni EPL leo Jumatano saa 5:15 usiku Emirates. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, wakijiandaa kuivaa ASEC Pablo ashtukia CAF abadili gia angani, amjaza upepo Sako Kagere atoa maagizo mazito. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo awapa kazi maalum Morrison Sako, huku gazeti hili pia likiandika Nabi ataja sifa tano za Mayele Yanga, Simba wataja kifaa kilichomaliza Berkane da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion likiandika Kibwana aibua vita nyingine Yanga, Nabi aja na mkataba mpya, huku gazeti hili likiandika ratiba hapa ni lile dhidi ya Chelsea, mchezo unaopigwa Jumatano saa 5 kamili usiku, huku Arsenal versus Liverpool ni Jumatano saa 5:15 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion Jumatano ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Champion. Inatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2022.